Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake, na hakika Mungu wetu ni mwema. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kusifu na kuabudu, na sasa ni kipindi cha kuingia kwenye neno la Mungu. Na neno ambalo linatuongoza katika siku hii ya leo liko hapo ubaoni, linasema misingi ya kweli ya imani ya Assemblies of God. Misingi ya kweli ya imani Assemblies of God. Tunaposema misingi ya kweli ya imani, tunasoma katika kitabu cha Mathayo 16 ule mstari wa 18. Mathayo 16 ule mstari wa 18. Katika andiko hili la Mathayo 16 ule mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni mpango wa Mungu kulijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haliwezi kulishinda. Na inawezaje milango ya kuzimu isilishinde? Ni kutokana na ile misingi ya imani ambalo kanisa limejikita katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona, tunasoma katika historia ya kanisa, kuna wakati maadui wa kanisa waliinuka kutaka kuliteketeza na kulimaliza kanisa, lakini kanisa lilisimama likaendelea kuwepo. Kwa nini? Ni kwa sababu walijikita katika misingi ya kweli ya imani. Unapojikita katika msingi wa kweli wa imani, huwezi kuyumbishwa na upepo wa kila aina. Nyakati hizi za mwisho kuna upepo wa kila aina ambao unaovuma, na usipoangalia unaweza ukayumbishwa, ukatoka katika sehemu iliyo sahihi na ukapotelea mahali pasipo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa katika somo hili nimesema ni somo endelevu. Mambo ambayo tumeweza kuangalia misingi ya imani ni kwamba, moja, tunaamini maandiko yaliyovuviwa, kwamba tunaamini Biblia na maandiko yaliyovuviwa, kwa maana msingi wetu umejikita katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile kinachofanyika chini ya jua lazima kisimame katika neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndiyo dira inayoliongoza kanisa lake. Hatuwezi kuyumbishwa na kila aina ya upepo kwa sababu tunaliangalia neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo dira yetu ya kutuongoza kwenda kule ambako Mungu anataka tuelekee. Wapendwa, bila neno la Mungu unaweza ukavutwa kwenda katika upepo wa kila aina, lakini ukilijua neno la Mungu huwezi kuyumbishwa. Lakini jambo la pili, tunaamini kwamba Mungu ni mmoja aliye wa kweli, na ndani ya Mungu mmoja tunaamini ziko nafsi tatu za Mungu. Tunaamini ndani ya Mungu mmoja yuko Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo tunaamini juu ya habari ya uungu katika nafasi ya Mungu mmoja na aliye hai na kweli. Lakini namba tatu, tunaamini uungu wa Yesu Kristo. Kwa maana tunaamini ya kwamba pamoja na kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini Yesu Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunapishana na watu wengine hapo wanasema Yesu Kristo sio Mungu. Sisi tunasema Yesu Kristo ni Mungu. Wengine wakampa mpaka majina mengine, wengine wakamwita nabii fulani nani, lakini sisi tunaamini Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Namba 4, tunaamini anguko la mwanadamu, the fall of man. Anguko la mwanadamu. Mwanadamu alianguka, na ndivyo tunavyoamini. Na tunaamini pia hata katika maisha haya ya wokovu tulionao, mtu anaweza akaokoka lakini bado anaweza akarudi nyuma. Kwa tunaamini katika hilo kwamba lipo anguko la mwanadamu. Namba 5, tunaamini wokovu wa mwanadamu. Tunaamini wokovu wa mwanadamu. Kwa maana pamoja kuna anguko, lakini upo wokovu kwa watu wanaohitaji wokovu. Namba 6, tunaamini maagizo ya kanisa kuhusu ubatizo na Ushirika wa Roho Mtakatifu. Hayo ni maagizo ambayo Yesu Kristo mwenyewe anayatoa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini pia anatoa pia maagizo mengine juu ya habari ya ubatizo wa meza ya Bwana, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hayo ni maagizo tunayaamini. Namba 7, tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaamini tukiwa ni watu tuliookoka, lazima pako tunahitaji kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa katika Roho Mtakatifu. Tunahitaji kubatizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 8, tunaamini ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tunaamini ya kwamba baada ya mtu kubatizwa katika Roho Mtakatifu zipo ishara zinazofuatana na wale waliobatizwa. Mojawapo ni kunena kwa lugha. Hivyo tunaamini. Namba 9, tunaamini habari ya utakaso. Tunaamini habari ya utakaso kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Namba 10, tunaamini kuna kanisa na makusudi yake. Kanisa lipo kwa sababu lina makusudi yake. Zipo sababu za Mungu kuliacha kanisa duniani. Halipo duniani ili liko hivi hivi tu. Kuna makusudi, kuna sababu ambazo zinasababisha kanisa liwepo duniani. Namba 11, tunaamini habari ya huduma za kanisa. Ziko zile huduma 5 za kanisa ambazo zinafanya kazi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini zipo huduma. Na sasa 12 leo tunaingia ile ya 12. Kwa wanayeandika sasa tunaanzia hapo, uponyaji wa kimungu. Tunaamini juu habari ya uponyaji wa kimungu. Kwa leo tunaingia hapo kwenye uponyaji wa kimungu. Msingi wa imani wa 12 unasema uponyaji wa kimungu. Kiingereza tunasema divine healing. Divine healing. Somo hili tumekuwa nalo kwenye ibada ya Kiingereza na sasa kwenye ibada ya Kiswahili ni tafsiri yake. Divine healing au uponyaji wa kiungu. Tunaamini juu habari ya uponyaji wa kiungu. Na katika uponyaji wa kiungu tunaamini kwamba katika sehemu ya kwanza, tuanze na sehemu ya kwanza inaitwa sehemu ya utangulizi. Sehemu ya utangulizi. Tunaamini uponyaji wa kiungu kwa wagonjwa ni upendeleo wa kipekee kwa Wakristo wa leo, kwa sababu ya kujitoa kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo tunachokiamini katika uponyaji wa kiungu, tunaamini kwamba uponyaji wa kiungu kwamba ni upendeleo. Wapendwa, Mungu ametupendelea. Mungu ametupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendeleo. Ni upendeleo kwamba Mungu anatuponya wakati mwingine hata bila kwenda hospitalini, wakati mwingine bila hata kunywa dawa, lakini kupitia katika uponyaji wa kimungu Biblia inasema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Kwa tunaamini ya kwamba kuna kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa. Kuna kuweka mikono yetu juu ya wagonjwa, na tunaamini ya kwamba kuna afya inayopatikana, kuna uponyaji unaopatikana, unaitwa uponyaji wa kiungu. Na maandiko ambayo tunasimama nayo, tunasimama mguu mmoja katika Agano la Kale na mguu wa pili katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale kuna unabii ambao anautoa Isaya. Unaposoma Isaya sura ya 53 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5. Alafu utimilifu wa Isaya ni kwenye Mathayo 8:16 mpaka 17. Unaposoma Isaya 53, Biblia inasema maneno haya: hakika ameyachukua masikitiko yetu. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Amejitwika huzuni zetu. Wakati gani? Akielekea pale msalabani. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa wakati akielekea pale msalabani. Amepigwa na Mungu na kuteswa. Ndivyo ambavyo watu wengine walifikiri mateso ya Yesu Kristo pale msalabani, Mungu alikuwa anamtesa au ilikuwa kuna jambo lolote. Wengine wakasema ametenda dhambi, wengine wakasema kila walioona waliweza kusema. Lakini ule mstari wa 5 ndipo ukweli wa yale mambo ya mstari wa 4 yanapojidhihirisha katika mstari wa 5.
Alipojitwika zile huzuni zetu, alipopigwa pale, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie jirani yako, kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Mwambie tena, kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Sasa ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17, Biblia inasema hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Sasa ndio inatimiza kule kwenye Isaya. Wakamletea wengi wenye pepo ambao sisi tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake sasa wakaletwa wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote walikuwa hawawezi. Maana kumbe akawaponya wote kwa kupigwa kwake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Maana yake tunaona hapa Yesu anayafanya yale mambo ambayo ataendelea kuyafanya hata baada ya kuuawa msalabani, hata baada ya kuteswa msalabani, hata baada ya kupigwa msalabani. Hiyo ni kazi anaendelea kuifanya mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe, aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema mwenyewe, aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Maana yake litimie neno la nabii Isaya aliyetabiri kwenye Isaya 53, ambaye alitaja juu habari ya kupigwa kwake sisi tumepona. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kanisa tunaamini uponyaji wa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kanisa tunaamini ya kwamba upo uponyaji, na huo uponyaji upo dhahiri na upo. Sasa katika somo letu nataka tuangalie kwa kuangalia uponyaji wa kiungu wakati wa Agano la Kale. Uponyaji wa kiungu wakati wa Agano la Kale. Uponyaji wa kiungu wakati wa Agano la Kale. Kwa tunaona ya kwamba wakati wa uponyaji huu haukuanza leo. Haujaanza wakati wa Agano Jipya. Uponyaji huu ulianza tangu wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo uponyaji wa kiungu sio kitu kipya. Tuko sawa sawa? Mwambie jirani yako sio kitu kipya.
Sio kitu kipya
Wala sio dini mpya. Mwambie jirani yako wala sio dini mpya.
wala sio dini mpya.
Samani Alfa. Kwa hiyo uponyaji huu ulianza tangu wakati wa Agano la Kale. Kwa tunaona uponyaji huu wa kiungu ulikuwepo na ulianza tangu wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo sio kitu kipya. Nataka tuangalie mifano mbalimbali katika Biblia inayoeleza uponyaji huu. Tunaona mfano wa kwanza tunakuta pale kwenye Mwanzo sura 20 ule mstari wa 17. Wakati ule Ibrahim alikuwa amekwenda katika ile nchi ambayo ilikuwa ikiongozwa na mfalme Abimeleki. Na Ibrahim alikuwa muoga. Aliogopa kwamba kwa sababu mke wake Sara alikuwa ni mke mzuri. Akaogopa kwamba akisema huyu ni mke wangu wale wenyeji wangelimuua. Kwa hiyo akasema huyu dada yangu. Na kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri, binti alikuwa ni mzuri, Sara alikuwa ni mzuri kwa umbile na kwa sura na kwa kila kitu. Kwa hiyo yule mfalme Abimeleki akamchukua Sara kuwa mkewe. Na lile jambo likawa ni machukizo kwa Bwana. Na lilipokuwa machukizo kwa Bwana, ndipo Bwana akawa ameshusha laana kwao. Sasa ili laana iweze kuondoka, ukisoma ile mstari wa 17, Biblia inasema Ibrahim akamwombea Abimeleki na mkewe na wake na wahudumu wake, na kwamba yale maombi ya Ibrahim yakafanya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Ibrahim aliomba na ule uponyaji wa kimungu ukafanya kazi, na ile kazi ilipofanyika matokeo yake uponyaji ulionekana. Lakini mfano wa pili kwenye Agano la Kale tunauona kwenye Hesabu sura ile ya 20 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Hesabu sura ya 20 ule mstari 21, Hesabu sura 21 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Tunaona pia wakati ule ule pia wana wa Israeli waliponungunika kwa Mungu, baada ya manunguniko Mungu aliruhusu nyoka, na wale nyoka wakawa wanawagonga wale watu, na wale watu wakawa wanakufa. Walipoendelea kufa, Biblia inasema wale watu wakalia, wakaomboleza, wakaomba Mungu ili kuwaondolea ile hali. Hakuwaondoa wale nyoka, isipokuwa akamwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba na mtundike, na kila atakayemwangalia yule nyoka ya shaba, naye hata kama atagongwa na wale nyoka hatakufa. Na ndicho kilichotokea. Huo ni uponyaji wa kimungu. Wale watu hawakuponywa kwa sababu ya dawa ya hospitali. Wale watu hawakupona kwa sababu walichomwa sindano. Walipona kwa sababu tu wa kuangalia nyoka wa shaba na wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia tunaona mfano mwingine kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Ukisoma ule mstari wa 21 na ule mstari wa 22, hapo unakuta yule mjane ambaye mtoto wake alikufa, na ni kijana ambaye yule mjane alimtegemea sana. Wafalme wa Kwanza wale wanaandika sura ya 17 mstari wa 21. Maana project yetu inapata shida kidogo, lakini baadaye ikipoa ikiwashwa tutaendelea. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 21 na 22, unakuta mfano huko vile vile tena. Huyu mtoto wa yule mjane alifariki. Yule mama ndio alikuwa anamtegemea yule. Akaenda akilia kwa Elia. Elia, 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 akilia pale. Alipoenda akilia akiomba msaada, ndipo tunaona mtumishi wa Mungu Elia akamwita, akalia mbele za Bwana, akamuombea yule mtu akarudishiwa uhai wake tena. Uhai ule ulirudishwa kuonyesha kwamba huu ni uponyaji wa kimungu, divine healing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huu ni uponyaji. Na ndugu zangu, naomba mifano tu muelewe kwamba uponyaji Mungu huyu yupo, alikuwepo na anaendelea kuwepo. Na uponyaji sio huduma za uponyaji sio dini mpya. Tunaona pia kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 5 ule mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 5:14. Wakati huu ni wakati sasa sio wa Elia tena, ni wakati wa Elisha sasa. Wafalme wa Pili ndio sana kujua habari ya Elisha. Tunaona vile vile yuko Naamani. Huyu Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi la Washami. Pamoja na jemedari wake, lakini alikuwa ana ulemavu wa ukoma. Na wakamwambia, huu ugonjwa wako huwezi kupona kwa namna yote, maana hakuna dawa ya kukuponya. Haleluya.
Amen.
Nikwambie mpendwa, yako magonjwa ambayo hakuna dawa ya kuponya isipokuwa ni uponyaji wa kimungu pekee.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wakamwambia hakuna dawa ya kuponya ukoma. Hata uende wapi hakuna dawa, lakini dawa hiyo inapatikana kupitia kwenye uponyaji wa kimungu, divine healing. Na uponyaji wa kimungu lazima uende kule Israeli, ambayo ndio maadui zetu, ukamuone mtu kule, nabii wa Bwana yuko kule anaitwa Elisha, na yule mtu atafanya muujiza, na ule muujiza ukoma huo utaondoka.
Amina.
Yule mtu kweli alikwenda kule akamuona Elisha, akitegemea labda Elisha atachukua dawa akampaka atafanya nini. Sikiza nikwambie, divine healing bwana haihitajiki upake dawa bwana. Haleluya.
Amina.
Akitegemea atachukua dawa ampake, lakini badala yake Elisha anamwambia Bwana, wewe umekuja kwa ajili ya hilo, sasa wewe nenda tu Jordan. Alafu kule Jordan. Na huko Jordan mimi sihitaji.
Wala sihitajiki mimi kwenda huko. Na ukishaenda huko, uponyaji unao mwenyewe, jitose mwenyewe mara saba. Unajua yule mtu alikuazika sana kwa maneno haya. Ukisoma Biblia alikuazika sana. Yaani huyu mtu amenitafakari vipi? Kwanza inaonekana na dharau sana wiki jana. Kwani kule kwetu hakuna mito ya maana kuliko hii? Alafu sasa mtu mmoja akaambia, ndugu yangu, hivi kwani ungeliambiwa hivi ungekuwaje? Sasa alipopewa neno fulani la kusaidiwa, ndipo sasa akajikongoja, akaenda pale, akajitosa mara ya kwanza, akatoka nje na ukoma uko vile vile, akajitosa mara ya pili, ukoma uko vile vile, akajitosa mara ya tatu, ukoma uko vile vile, akajitosa mara ya nne, ukoma uko vile vile, akajitosa mara ya tano, ukoma uko vile vile, akajitosa mara ya sita, ukoma uko vile vile. Alipojitosa mara ya saba, ili neno litimie, ukoma ukaondolewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliyemponya Naamani na ukoma ndiyo Mungu aliyopo siku ya leo. Ndiyo Mungu anayeshughulika na magonjwa katika nyakati za leo.
Amina.
Ndiyo Mungu anayeshughulika na hata na wewe katika nyakati za leo. Wewe ni kulitii na kulifuata neno, alafu utapokea uponyaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe makofi na vigelegele huyu Yesu kwa uponyaji wake mkubwa wa ajabu.
Amen.
Mfano mwingine wa mwisho naweza nikakupatia kwenye Agano la Kale unahusiana na Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli. Alifanya mambo mazuri sana Israeli. Lakini ikafika wakati akaugua. Mungu akatuma mjumbe. Akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutapona, utakufa. Sasa kifo kinatisha, eh? Mwambie jirani yako, sasa kifo kinatisha. Unajua watu wanasemaga kuishi ni Kristo, kufa ni faida, wanasema. Lakini kifo kinatisha wewe. Hata wewe leo ukiambiwa leo unakufa kesho, bila shaka sijui kama kuna mtu atachekelea. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo Hezekia aliumia, lakini pamoja na maombi na yote yaliyofanyika, baada ya maombi tunaona pale divine healing. Mungu anamponya Hezekia. Haleluya.
Amina.
Anamuongezea tena miaka mingine ya kuishi. Ni divine healing. Pale hakuna dawa aliyopewa Hezekia kwamba akapona, na baada ya kupona sasa akawa mzima, hapana, isipokuwa ni katika hali. Twende kwenye sehemu ya tatu. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji. Tunapozungumza habari ya uponyaji wa kimungu, hatuwezi tukamweka Yesu Kristo pembeni. Haleluya. Huwezi kutofautisha uponyaji wa kimungu na Yesu Kristo, maana Yesu aliponya, na hata leo kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa.
Amina.
Kwa hiyo tunaona uponyaji kwamba Yesu ni mponyaji. Mwambie jirani yako, Yesu ni mponyaji.
Yesu ni mponyaji.
Tunaona Isaya 53, andiko tumelisoma pale mwanzoni. Tunaona Isaya anatabiri kuhusu Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo katika kupigwa kwake, katika kuchubuliwa kwake, katika yote yale, ili ya kwamba sisi watu wa Agano Jipya, sisi watu wa sasa, ili tuweze kupona. Kwa kupigwa kwake sisi tupone.
Amina.
Lakini pia haiishii hapo. Tunaona katika Mathayo 16 kama nilivyowaambia, ule utabiri unatimizwa kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu Kristo ni mponyaji. Tunaona ukisoma Yohana wa kwanza 3:8, Biblia inasema yeye alifunuliwa mwana kwa kusudi, na akasema kwamba alikuja ili kuharibu kazi za shetani. Mmoja alisomea waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8.
Nasoma katika jina la Yesu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi toka mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Ili azivunje kazi za Ibilisi.
Aha. Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi gani za Ibilisi hizo? Magonjwa kutoka kwa shetani. Magonjwa ni matokeo ya kazi za shetani. Na kwa sababu hiyo ugonjwa hauwezi kuendelea kuwepo kwa sababu yuko Yesu mponyaji. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Ugonjwa unatakiwa utoke katika mwili wako kwa sababu yuko Yesu mponyaji.
Amina.
Hakuna magonjwa yenye uwezo wa kukaa katika mwili wa mwanadamu kwa sababu yuko Yesu mponyaji. Na alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani na magonjwa yaondoke, matatizo yaondoke, shida ziondoke.
Amina.
Huyo ndio kazi za Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mponyaji.
Amina.
Yesu ni mponyaji.
Amen.
Alikuwepo, yupo, anaendelea kufanya.
Amina.
Aliponya na anaponya, ataendelea kuponya. Hata sasa anaponya. Umeingia mahali hapo ukiwa na magonjwa, nataka nikutangazie ya kwamba yuko Yesu mponyaji ambaye yupo katikati yetu kwa ajili ya kutufungua, kwa ajili ya kutuponya. Uponyaji wa Yesu upo mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunasoma Injili zote nne zinazungumzia kuhusu matukio 41 ya uponyaji wa kimwili wa roho. Maana Yesu Kristo aliponya, lakini zaidi ya hayo tunaona ule uponyaji usiohesabika. Unaposoma katika maandiko, ukisoma Mathayo 4:23 na 24, ukasoma Matendo ya Mitume 10:38, ukasoma Yohana 21:25, Yesu aliponya magonjwa yasiyohesabika. Maana aliletewa wagonjwa akawaponya, wala hasemi wawili wala watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Yesu mponyaji.
Amina.
Jambo la nne, tunaona kwa nini tunaamini ya kwamba uponyaji divine healing ni kwa sababu pia wafuasi wa Yesu walihudumu uponyaji. Tunaamini uponyaji wa kiungu kwa sababu ukiacha Yesu Kristo mwenyewe aliponya, Yesu Kristo mwenyewe ni mponyaji, lakini hata wale aliyowaacha kuliko kwamba hili ni tendo endelevu, maana yake hata baada ya yeye uponyaji uliendelea.
Amina.
Na ndio maana tunaamini ya kwamba uponyaji upo. Ukisoma Matendo ya Mitume 12, Mathayo 10 ule mstari wa kwanza, Mathayo 10 ule mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa tunaona Yesu anawaita wanafunzi wake, alafu anawapa amri. Neno amri lina tafsiri mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno amri lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, neno amri ni mamlaka. Kwa hiyo tunaweza kusema akawapa mamlaka ya kuponya magonjwa, akawapa mamlaka ya kutoa pepo, akawapa mamlaka ya kushughulika na magonjwa yote. Maana yake walipewa mamlaka. Sikiliza nikwambie, tumepewa mamlaka. Mwambie jirani yako umepewa
Amina.
Unayo mamlaka. Mwambie jirani yako, unayo mamlaka.
Unayo mamlaka.
Lakini neno amri, tafsiri ya pili ya neno amri, maana yake ni lazima. Ni lazima kitu hicho kitendeke, upende usipende. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe maana yake ni kwamba kumbe wapendwa, tumepewa amri kuponya magonjwa. Ni lazima kanisa liponye magonjwa, na hiyo ni sehemu ya uhai wa kanisa, maana uponyaji ni lazima uwepo ndani ya kanisa. Ni lazima tuponye magonjwa. Haleluya!
Amen.
Lakini pia wafuasi wa pili wa Yesu ni wale 70. Yesu Kristo aliteua watu 70, akawatuma wakafanye kazi. Ili wale watu wakafanye kazi na wenyewe pia akawapa mamlaka. Luka 10, tutasoma ule mstari, Luka sura ile ya 10. Luka sura ya 10 nitasoma mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mstari wa 9 sasa. Waponyeni, anawapa amri hii sasa. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo tunaona Yesu anawapa kazi ya kufanya, waende wakaponye magonjwa. Sasa ukisoma Luka 10:19 unapata ripoti ya hawa watu. Hawa watu walipoenda, waliporudi wakasema, aisee, ile huduma tuliyoifanya hakika tumekuona Bwana. Maana yake hata pepo wanatutii Bwana. Tuko sasa, aisee, ile huduma. Ndipo Yesu anawaambia msifurahie kwa sababu pepo wanatii, bali furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe walipewa amri, wakapewa maagizo waende wakaponye magonjwa. Hawa ni wafuasi 70 ambao Yesu Kristo aliwatuma kwamba katika huduma mnaenda kuifanya, msiache huduma ya uponyaji. Sio hao tu 70, wako wafuasi wengine. Tunamwona Petro baada ya Yesu kuondoka, Matendo sura ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3. Unaona Petro na Yohana wakikwea kwenda hekaluni. Wanapofika kwenye mlango wa uzuri, wanakutana na kiwete yuko mahali pale. Wanapomkuta yule kiwete amekaa pale, anatarajia kupewa pesa, anatarajia kusaidiwa, anatarajia kusaidiwa. Kufika pale Petro anamwambia, hebu tazame, ambia sasa tulicho nacho ni hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Haleluya! Alimwambia simama uende, akasimama hapo hapo, miguu ikatiwa nguvu, akaenda.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Na nataka nikutangazie leo kwa jina la Yesu, simama uende. Haleluya! Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Tunaona pia kanisa la Yerusalemu. Ukisoma Matendo 4:29 ile 30 na ukasoma Matendo sura ya 5 12 mpaka 16, Biblia inasema ishara zilionekana kwa wale mitume, watu wengi wakafunguliwa, magonjwa yakafunguliwa, watu wakapona. Hiyo ni miujiza ya kanisa. Nataka nikwambie, kama ilivyokuwa katika kanisa la Jerusalem, miujiza ile ile ipo kanisa la ICC Sabasaba, ipo katika kanisa la ICC Lugalo, na hapa nakutangazia kwamba bado miujiza uponyaji upo. Lakini pia Atakayeingia mahali hapa akatoka na ugonjwa.
Amina.
Kwa somo hili lazima utoke ukiwa umefunguka.
Amina.
Kwa somo hili lazima upokee uponyaji. Kwa somo hili lazima upokee uzima. Kwa somo hili lazima umuone Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Uponyaji ni sehemu ya uhai wa kanisa la huduma.
Amina.
Wapendwa, uponyaji ni sehemu ya kanisa la huduma.
Amina.
Kwa hiyo uponyaji ni sehemu yetu.
Amina.
Ndio maana kila siku tukiingia kwenye ibada tunaombea watu wafunguliwe. Ndio maana tunaombea watu kila siku, kwa sababu ni sehemu ya huduma. Hakuna sababu ya watu kukaa katika mateso. Hakuna sababu ya kukaa katika vifungo vya mateso wakati tayari Yesu Kristo alipigwa kwa ajili yako, alichubuliwa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwako akatangaza uponyaji. Nataka nikutangazie mpendwa, hakuna sababu ya kukaa na mateso ulionayo.
Amina.
Kwa hiyo ni sehemu ya uhai. Uhai wa kanisa ni uponyaji. Uhai wa kanisa ni uponyaji. Kinachodhihirisha kwamba kanisa ni hai ni pale watu wanapofunguliwa. Ukiona kanisa watu wameingia na magonjwa na kutoka hapo, kuna shida. Lazima watu wafunguliwe. Lazima watu waponywe. Lazima watu waponye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu uponyaji ipo katika agizo kuu. Ukisoma Marko 16 mstari wa 15 mpaka mstari wa 20, pale chini nasema na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watu watatoa pepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwamba kumbe mtu anapookoka katika swala zima la agizo kuu, moja kati ya agizo kuu kuna ishara za kufuatana na wale waaminio. Kinachotakiwa hapa mpendwa, amini kuanzia sasa.
Amina.
Kinachotusumbua wapendwa ni kuamini. Unasema hili linawezekana, hili haliwezekani, ukimwi hauwezekani, kifua kinawezekana. Sikiliza nikwambie, madaktari wana mipaka, lakini Mungu hana mipaka. Haleluya, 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 haleluya. Madaktari wana sehemu ya kusema hapa tumefika mwisho. Labda uende India. Ukienda India na wakasema hapa tumefika mwisho. Labda uende Marekani. Ukienda Marekani sema hapa tumefika mwisho, hatujui uende wapi, lakini liko kimbilio la kweli, ni kwa Yesu Kristo pekee. Hapa ndiko paliko na uponyaji wa kweli, hapa ndiko paliko na uzima, hapa ndiko paliko na uponyaji. Mkimbilia Yesu, pokea uponyaji. Haleluya, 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 haleluya. Hata madaktari wakishindwa, lakini Yesu hashindwi. Hata watu wakishindwa, lakini Yesu hashindwi. Haleluya, haleluya. Ni Mungu asiyeshindwa.
Amina.
Hebu nikujaze imani, nichoche imani. Kutoka sasa mtangazie shetani. Hata kama ulikuja ukiwa na magonjwa, tangaza shetani. Mwambie wewe shetani, ninakutangazia kwamba wewe huku si wangu tena. Magonjwa haya si yangu tena. Shida hii sio yangu tena. Shida hii sio yangu tena. Anza kuikataa.
Amina.
Shida ni kwamba watu tumezitangaza shida kwamba zile za kwetu. Ugonjwa ni wangu. Sema ugonjwa wangu umeanza. Niletee ile dawa yangu, ugonjwa wangu ule umeanza. Wewe huna ugonjwa bwana. Wewe hukuumbwa na magonjwa bwana. Haya magonjwa ni kazi ya shetani. Lakini yupo aliyekuja kuharibu kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Hebu muamini Yesu. Haleluya.
Amina.
Hii shida ya kwangu hii. Ukisema ya kwangu, shetani anasema kweli hiyo ya kwako. Ukisema shetani akisema kweli hiyo ya kwako, na kwa sababu mwenyewe umetaka hiyo ya kwako, sasa nataka Yesu atoe ya nini wakati mwenyewe unaitaka? Yesu hataki ugomvi na mtu bwana. Nataka mgombane na Yesu kwa nini? Mwenyewe umesema ya kwangu naitaka, sasa ya kutoa ya nini? Ile ikatae kuanzia leo.
Amina.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Simama pale mwambie kwamba mimi nimepona. Ukisema Niseme naomba simama pale ulipo. Haleluya. Kisoma kile kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 13 ile mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amina.
Yesu aliyoponya huko nyuma yupo sasa.
Amina.
Yesu huyu wa sasa ataendelea kuwepo.
Amina. Amina.
Amini tu.
Amina.
Fumba macho yako pale ulipo. Fumba macho yako pale ulipo. Nataka tutafakari ujumbe huu. Tutafakari ujumbe huu mpendwa. Inawezekana umefika mahali hapo ukiwa unasumbuliwa. Umefika hatua ya kukata tamaa na kumuona kwamba Yesu hana nguvu tena ya kukuponya. Inawezekana umekuwa ukiuguliwa, pengine unauguliwa na mke wako, au pengine unauguliwa na mtoto wako, au pengine unauguliwa na mume wako. Magonjwa yamekuwa yakisumbua, umefika hatua umekata tamaa. Nataka nikutangazie kwamba uponyaji upo. Inawezekana umeambia na daktari ya kwamba ugonjwa huu hauna tiba. Nataka nikutangazie kwamba huyu Yesu ni muumbaji. Yesu anakujua zaidi ya jinsi unavyojijua. Yesu ana uwezo katika mwili wako zaidi ya jinsi unavyotafakari. Nataka nifanye maombi na watu wanaopita katika kipindi hicho. Inawezekana ni wewe mwenyewe umekuwa na usumbufu katika mwili wako. Mungu ulituma neno ili neno liponye. Mungu amelituma neno lake siku ya leo ili sababisha uponyaji katika maisha yako. Hata kama hujawahi kupona, ni wakati wa kupokea uponyaji sasa. Ni wakati wa kupokea uzima sasa.
Amina. Amen.
Ni wakati wa kumuona Mungu katika maisha yako. Nataka nikutangazie uponyaji mahali hapa. Inawezekana mume wako amekuwa akipita kipindi kigumu. Ni wakati wa kupokea uponyaji kwa ajili yake. Inawezekana watoto wako wamekuwa wakipita kwenye kipindi kigumu. Ni wakati wa kupokea uponyaji kwa watoto wako. Yesu yuko mahali hapa. Yeye alikuwepo jana na leo na hata milele, ili alithibitishe neno lake. Unasema, Mungu nakuhitaji wewe. Neno hili umesema nami nataka nikuone katika maisha yangu. Kama ni wewe au ndugu wa karibu, nyosha mkono wako pale ulipo. Nataka nikafanye maombi kwa ajili yako. Nyosha mkono wako pale ulipo. Chukua hatua ya pili, njoo katika madhabahu ya Bwana. Nimwalike na mchungaji Kipemba uje mahali hapa. Nataka tuje tufanye maombi kwa ajili ya watu hawa. Ni uponyaji wa kimungu kwa mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa ili akuponye. Mungu yuko mahali hapa ili aponye afya yako. Mungu yuko mahali hapa ili aponye mke wako. Mungu yuko mahali hapa ili aponye mtoto wako. Mungu yuko mahali hapa ili akuponye pamoja na afya yako. Ni wakati wa kupokea uponyaji wa kimungu. Ni wakati wa kupokea uponyaji. Nikuombe mchungaji Kipembe, njoo hapa.
Hebu naomba watu wa Mungu tunyoshe mikono. Na kama uko mbele hapa ndio unayesumbuliwa, unaweka mkono wako mahali pa kifua. Hebu fuata maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ni asante kwa sababu kwa kupigwa kwako Nimepona. Roho aliyekufufua toka kaburini, neno lako linasema kwa kuwa anakaa ndani yangu atafufua mwili wangu ulio katika hali ya kufa. Mwili wangu unafufuliwa tena, watoto wangu wanafufuliwa tena, mume wangu anafufuliwa tena, maisha yangu yanafufuliwa tena. Ni asante kwa sababu unasema ya kwamba ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Bwana Yesu, nishike mkono, maana umeniita ili ujitukuze kwamba wewe ulikufa na kufufuka. Ni asante kwa muujiza katika mifupa yangu. Ni asante kwa miujiza katika mgongo wangu. Ni asante kwa muujiza toka utosi wa kichwa hadi nyayo za miguu. Ninamkataa shetani kuanzia sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaruhusu nguvu zako kwenye mwili wangu sasa zipate kutembea na kufanya miujiza. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea uzima katika mwili wako sasa. Pokea uzima. Magonjwa yanatoweka, mapepo yanatoweka, maumivu yanatoweka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uzima. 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 Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Umepona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Roho wa Bwana anatembea ndani yako. Unapokea uzima sasa. Unapokea uzima sasa. Unapokea uzima sasa. Unapokea uzima sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unapokea uzima sasa. Asante kwa uponyaji upo hapa. Asante kwa kukutana naye sasa. Asante kwa kumfungua. Asante kwa kumweka huru. Asante kwa kumweka huru katika jina la Yesu. Mamlaka za pepo wabaya, magonjwa ya kila aina yanatoweka sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninavunja kazi za adui kwa jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yanatoweka, maumivu yanatoweka, mateso ya kila aina yanatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka, toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Fanya jambo lilokuwa huwezi kulifanya. Bwana anatembea katikati yako. Uwezo wa Roho wa Bwana unatembea katikati yako. Unatembea kwenye mifupa yako sasa. Unatembea kwenye mwili wako sasa. Unatembea kwa jamaa zako sasa. Unatembea kwa watoto wako sasa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, pokea sifa. Baba, pokea heshima, kwa sababu unaponya. Umetenda makuu mchana wa leo. Umetenda maajabu mchana wa leo katika jina la Yesu.